Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Lengo la serikali ni kusogeza huduma kwa wananchi, yaani wananchi wasogezewe huduma walipo, sio wao wafate huduma. Na tumeona kabisa wananchi ambapo wanafurahi sasa huduma zimesogea karibu. Lakini hapo umeona hii ni kazi kubwa ya CSR, sehemu ya faida ya wawekezaji kupeleka kwa jamii. Tunajenga shule hapa, I mean nyumba ya walimu 2 in 1 ambao watakaa hapa na ni walimu wawili na wataendelea kufundisha, yani kaya mbili zitakaa hapa zikiwa zinaendelea kufundisha, na penyewe hapo panaendelea vizuri na wawekezaji wetu wanaendelea na ujenzi. Tunategemea mapema mwakani nyumba hii itakuwa imemalizika. Kwa hiyo tunaendelea na sera zetu za miradi mguu kwa mguu, mradi kwa mradi, sekta kwa sekta, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara waendelea kupata huduma bora zaidi kutoka kwenye serikali yao. Na leo tuko wilaya ya Simanjiro, mji mdogo.
Ni swala la maji kwa upande wa kule juu lishughulikiwe, lakini kwa hapa chini mahali ambapo maji yanatokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya maji basi yasambazwe kwa wananchi, angalau tupate hata nani bomba moja ambao wananchi wanaweza wakalitumia, sababu wananchi wanaotokea kwenye mazingira haya mpaka kufikia mahali chemchemi ilipo ukweli ni mbali, na wale wanaotokea kwenye vijiji vitongoji viwili vya kule juu kwa maana ya Alahaike na Kiserian bado umbali bado ni mrefu. Kwa kwenye ile miundombinu ya bomba ambalo walitoa nje ya kampuni linawasaidia kidogo, kwa sababu ile baada ya ile bomba kuwekwa ilisha, kwa maana msimamizi wa kampuni anaweza akafahamu kwamba wamekuja kuongeza baadhi ya maeneo mashamba ya watu, kwa yale maeneo yameendelea kuzungukwa. Kwa hiyo watafute namna nzuri sasa ambayo tunaweza tukafanikiwa kupata haya maji kwa wale wananchi wa kule juu, lakini pia na hawa wa chini mahali maji yanatokea, kwa sababu maji yanachimba kwenye hii ardhi. Kwa hiyo kama itakupendeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naweza tukasaidiana na hao mabwana tu tusaidie angalau maji ya wananchi wa huku chini wapate, kwa sababu hata shule yetu unavyoiona haina maji hapo ilipo, lakini pia na hao wananchi wanatoka hapa wanaelekea mpaka juu mahali chemchemi ilipo, si kama ameshawahi kupita. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunao. Kwa hiyo kama utatusaidia kwenye ile eneo la maji, ukweli ni kwamba tutakushukuru. Lakini sio hivyo tu, hizi tuliwapata watu wa shirika moja wanaitwa Convoy of Hope, walitokea halmashauri, Mheshimiwa Mkurugenzi na mkuu wa wilaya, mtakuwa mnalifahamu hilo kwa sababu timu yako kutoka wilayani tuliipata. Kwa hiyo walifika, tulishirikiana nao na yale maagizo ambayo walituagiza tuyafanye tumeyafanya. Mpaka sasa hivi tuko asilimia kama 75, kwa sababu hata jana walikuja kukagua na kwamba wameridhika. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, lakini changamoto bado ni maji kwa kule shule ya msingi iliyo kule juu Kiserian. Kwa hiyo walione hilo, naomba hilo lichukuliwe kwa uzito, ili angalau kama utakuwa na nafasi ya kusema mawili matatu kwa wawekezaji wetu, kwa sababu tuko vizuri. Kama utakuwa na nafasi hiyo, basi unaweza tu kawaambia ili tuboreshe kwa pande zote mbili.
Watu wadau kama hawa ambao unaona sasa na wenyewe wanaingia kwenye kusapoti, wanatoa CSR. CSR ipo kwa mujibu wa sheria za wawekezaji. Ni jambo ambalo haliepukiki kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba CSR sio hisani, kwa sababu wao wanafanya biashara, wanachokipata kile kidogo wanatakiwa kushare na jamii, ndio taratibu za kuwekeza. Sasa wengine hawafanyi, ila wao wenzetu wanafanya, kwa hiyo tunawashukuru. Na ndicho kitu ambacho pia nilikuwa nimejaribu kuelekeza hata siku zile pia, nikamwambia Mheshimiwa DC, kwa kuwa wawekezaji ni wengi, tukipata hata watano sita ambao kila wakati wanarudisha kwa jamii kama hivi wakina Godi, maana yake kelele nyingi zitakuwa zimepungua, kwa sababu mzigo mkubwa kwa serikali utakuwa umefanyaje, umeondoka. Kwa hiyo kwenye hili nakataa kusema mengi sana, kwa kuwa tarehe 15 nakuja kwa ajili ya kumaliza pale tarehe 15 nakuja. Hebu naomba mmalize hii shida, mje hapa, mwenyekiti yuko hapa, muende naye muangalie kule kwenye tatizo ni nini, kwa kuwa wakina Godi pia wapo kwenye kipande cha kwao, na wao waangalie namna ya kukisogeza. Kwenye kipande cha kwetu watu wa maji wapo, waangalie namna ya kukisogeza. Tarehe 15 nikija kule, nakuja pia na hapa Musa, tarehe 15 tunakuja na hapa Sasa sisi kwa ajili ya kuja kuangalia maji.
Sawa.
Yaani hapa tunakuja kwa ajili ya kuangalia maji tu, sio kitu kitakachonileta hapa tarehe 15. Tarehe 15 mwezi unaokuja tunakuja kwa ajili ya kuzindua huduma kituo cha afya Mererani. Mimi kituo cha afya cha Tanzanite kile ambacho tumejenga juu kule kwa ajili ya kupunguza watu wengi, msongamano mkubwa ambao uko hapa chini Mererani. Kile cha Tanzanite kule juu kimeshamalizika. Sio kama mmeshapita pita kule, mmeona majengo mazuri mazuri. Kwa hiyo tunamalizia pale kidogo kidogo mpaka mwisho wa mwezi tutakuwa tumemaliza. Tarehe 15 tunataka watu wawe tayari pale wanapata huduma. Na mimi nijiridhishe, nataka nije kabisa mwenyewe nione kweli tutawakuta pale watoto wakiwa wanapata huduma ya kliniki. Nataka nije niangalie wake zenu nitawakuta pale wakiwa wanapimwa pimwa matumbo pale. Sijasema muende kutia mimba leo, maana tarehe 15 itakuwa haijakuwa tarehe 15 kwenda kliniki. Wale ambao tayari tutawakuta pale wanapimwa pimwa kidogo, tutawakuta akina baba pale mliojikwaa ukaumia vibega kidogo na wenye kujisikia homa, tutawakuta pale mnapimwa. Nataka nije nijiridhishe, sawa jamani? Na Mungu awabariki sana. Lakini kabla sijawaacha, na mimi naomba niseme ya kwangu kama mawili tu hivi.
Maendeleo katika eneo la iliyowekeza, tumeamua kuchangia ujenzi wa nyumba ya walimu ili kuboresha huduma za elimu katika nchi yetu. Hali ya mradi, ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kugharimu milioni 85 na mpaka sasa tumekwisha kutumia milioni 35 ambazo zimefikisha jengo hili mpaka hatua ya lenta ambayo ndio ilikuwa takwa la walimu ya kwanza. Makubaliano ya ujenzi huu wa mradi huu ni wa mwaka mmoja kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 2025 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2026. Hii ni kwa mujibu wa kikao cha tarehe 27 mwezi wa 3 2025 kati ya kampuni na serikali ya kijiji na muhtasari wa kikao cha makubaliano ya ujenzi huu umeambatanishwa. Hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunaamini tuko ndani ya wakati na tunawahakikishia kuwa tutakabidhi mradi huu ukiwa umekamilika ndani ya muda uliopangwa. Changamoto za mradi. Gharama kubwa za uwekezaji wa awali kwa kampuni kwa Permanent Minerals Limited. Kampuni imewekeza fedha nyingi kwenye manunuzi ya ufungaji wa kiwanda ambao kimsingi ni mikopo kutoka nje, hivyo bado hatujamaliza kupata faida, hatujaweza kupata faida, lakini kwa kutambua umuhimu wa elimu tumeamua kushiriki katika huduma za jamii CSR. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuambatanisha muhtasari wa makubaliano ya ujenzi wa mradi huu uliofanyika kati ya kampuni na serikali ya kijiji. Naomba kuwasilisha.
Sawa, shukrani. Wewe baba, kwa karibu. Haya. Tunawashukuru. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tunawashukuru. Hatua ilipofikia si pabaya. Na kwa kuwa pia tuko ndani ya muda, basi tujitahidi, kwa sababu tunapoelekea huko taka ni nyingi sana. Mwisho wa mwaka kuna vitu vingi. Tutafika mwezi wa 10 mwishoni kwenda 11, 12. Kwa hiyo tukajikuta tumesimama kabisa, tukaanza mwakani mwezi wa kwanza tukidhani miezi mitatu ni mingi. Tukienda dukani mbao ambao tulikuwa tunataka kununua shilingi 5,000 tunakuta ambao shilingi 8,000. Kwa hiyo tunajikuta tena baadaye tunasema sasa jamani, gharama ziliongezeka sana, tukajikuta tumekwama pale. Sisi tunathamini sana mchango wenu, huu ni mkubwa sana kwetu. Walimu watakaa hapa na watoto wetu watapata unafuu wa kuwaona walimu kila wakati, lakini mazingira ya walimu pia yatakuwa mazuri. Watu waamini watalala sehemu nzuri, wataamka pazuri. Maandalizi ya masomo watayafanya katika hali nzuri. Asubuhi wanaamka vichwa vimetulia, viko fresh kwa ajili ya kwenda kufundisha. Kwa hiyo tunawashukuru. Ombi letu kwenu ni moja tu, mtusaidie tuweze kumaliza katika muda uliopangwa ili kusudio liweze kutimia, na hata ikibidi, hata kama tukimaliza mapema zaidi itakuwa ni vyema zaidi kwetu sisi, kwa sababu Januari shule zinafunguliwa, watoto wakifika wakakuta mazingira ya shule yao yamebadilika mpaka pembeni hivi kidogo, wanasikia raha. Na wakati huu sasa nyinyi mnaendelea hapa na kupanga mipango ya kumalizia, na sisi kama serikali tuanze kujipanga kuona namna ya kusogeza nini miundombinu hiyo muhimu inayotakiwa, ili wakati hao wanafanya finishing Na sisi tutakuwa tumeshafanya kila kitu kwa ajili ya nyumba kuanza kutumika.